Kwa sababu mimi najua ya kwamba hapa ita create a lot of employment opportunity.
Stakeholders in the transport sector in the country have been urged to focus on shifting to e-mobility. Speaking while marking 1 year since the launch of the environmentally friendly e-mobility tuk-tuks in the coastal region, speakers noted that for Kenya to achieve its goal of mitigating the effect of climate change, vehicles and tuk-tuks that use diesel and fuel should focus on shifting to the electric-powered ones.
Tunapoongelea tuktuk 2,000 hatuongelei tu tuktuk kama zile vyombo vya usafiri, ila tunaangalia yale maisha ya wenzetu katika Kenya ambao tumeweza kubadilisha, kuwapa kazi na kuwapa nafasi ya ili kuweza kukimu yale mahitaji yao.
Tunajaribu kama serikali kuhakikisha kuwa vyombo zile zinaingia sasa ni ziwe ni zile za kielektroniki ama EV vehicles, na tuweze pia kupunguza ile shida ya sound pollution.
The cost of operating gari la stima inakuwa ni chini zaidi kuliko cost ya kuoperate gari la diesel au la petroli.
More than 2,000 farmers have benefited from a training on high